Good my people, it's your boy Young Vito, the voice of young people, ile mouthpiece ya mahustlers mazee. Juma DePinbwoy ndo jina la kwangu mazee, na hiyo ndo YouTube channel. So fanya hivi, before tuendelee, subscribe kwa hiyo YouTube channel mazee, subscribe kwa Juma DePinbwoy. Hapo chini kuna hiyo button ya red, ifinye mazee, imeandikwa subscribe. Umemaliza? Sawa man, issue ni hii na kupeleka Bongo ambaye saa hii anga zinanuka kule mazee. Kuna jamaa kwa jina la Harmonize, wanamuita Tembo, rais wa Kondemusic mazee, ametua leo kutoka zake Marekani man. Huyu jamaa alikuwa Marekani for a period of time, alikuwa anapiga mashows kule, anafanya mambo mambo zake mazee. Hata album yake ya high school aliachilia akiwa Marekani man. So unaona hiyo progress buda. Lakini huyu msee amekuja akatua, lakini ameacha amechafua anga za Wasafi vibaya sana man. Eh? Juu jamaa amekuja kuongelea ukweli, zile vitu zilizomfanya zilizomkuta akiwa Wasafi Records, zile vitu zilizomfanya atoke Wasafi Records mazee, ni kama gani man? Hii issue imetokea baada ya post aliyoipost majuzi Diamond Platinumz kwa Instagram page yake mazee, akimpongeza Rayvanny ambaye majuzi amepiga show moja kali kwa MTV kule Euro mazee. Ilikuwa ni show ya kwanza Mwafrika artist kutoka Afrika kupiga mazee. Alikuwa amealikwa na jamaa moja kwa jina la Maluma ambaye wamefanya naye kolabo ya Mama Tetema, track ambayo imetondoka tu majuzi mazee. Ni kama remix ya Tetema aliyofanya na Diamond mazee. So Diamond alipost akimsifia nani? Rayvanny kwa kuwa msanii wa kwanza kuperform kwa MTV Awards hizo za Euroman. Eh? Na kwa ile post alimsifia Rayvanny, lakini kuna maneno yenye alitumia yenye ni kama hakuchukua poa Harmonize maze, ni kama alikuwa anamuingilia Harmonize. Eh? Amemsifia jamaa kwa side moja kuwa msanii wa kwanza bora, akamsifia nini kuperform hivyo, and then akaanza kwa hiyo post yake akasema, nyinyi vijana inafaa mfanye vitu kama hizi, yani hata mkiondoka eh? Yani muwe na shukrani na muache kutumia what? Mihadarati. So unajua kwa mafans wa Wasafi na mafans wa Kondemusic, jamaa walidhani ni kama huyu msee anaingilia nani? Harmonize. Hata Harmonize mwenyewe alidhani ni kama anaingiliwa hiyo time ya kutotoa shukrani, hiyo yani maneno ya kutotoa shukrani na story ya kutumia mihadarati. So unajua Harmonize mazi, hata kwa video zake ana ninigi akipiga mabomu nini so lazima zitajwe man. So katika hiyo post Harmonize alireply mazee, yeye pia alipost akimjibu Diamond eh? Aliandika mambo zake, lakini ile kitu yenye ilishika watu sana ni kusema kwamba Diamond adeserve hiyo kuappreciatiwa juu yeye ndio ana undermine ma artist wenye wako Wasafi mazee, na akasema pia Diamond anatumia unga. Ukisema unga kwa zile side za Bongo ama TZ ama pwani ya Mombasa Kenya, yani unamaanisha cocaine, vitu kaa hizo mazee, unga. So it's like Diamond mwenyewe anatumia unga. So hiyo story ndio imeleta hii story yote mazee. So venye jamaa alitua tu Bongo hivi kwa airport akapata waandishi wa habari man, akaamua leo nasema ukweli. Ukweli gani? Vitu zenye zilimfanya atoke WCB, hiyo ni Wasafi Records mazee, akatengeneza Kondemusic. Ni vitu kaa gani? Sikiza huyu msee mazee, sikiza huyu msee, tega sikio mazee. So usi unamchukia Harmonize with no reason mazee, chukua hii reason ukae nayo man. Sawa buda, sikiza man.
Nadhani umeshinda tu kwenda direct. Nadhani umezungumzia post ambayo alipost juzi. Wakati na post ile post nilikuwa nimekasirishwa. Na ukiniuliza nimekasirishwa kwa sababu gani, nitakwambia kuna sababu kama mbili au tatu, if I'm not mistake, ambazo zilifanya nikasirike. Kama umefuatilia historia yangu, mimi sio mtu wa kuongea ongea sana. Mimi naamini kwamba kila mtu atafanikiwa kwa kiwango chake. Niliandika ile post. Swala la kwanza ambalo nilifanya nikasirike ni kitu kimoja. Kijana mwenzetu wa Kitanzania Rayvanny alipata nafasi kwenda kuperform vyema kwenye show ya Maluma.
Niliona baadhi ya wasanii wanampongeza. Lakini sikujua yani sikujua ilikuwa kuwaje. Diamond akapost video ya rayvanny na perform. Baada tu ya kumpongeza kama kijana wa Kitanzania ambaye amefanya vizuri kama anavyopongeza watu wengine, akaandika, nikajiuliza nikasema au huenda kwa sababu kwenye original song yeye alikuwepo, ametolewa kwenye wimbo, labda amemind. Umeona bwana, sikutaka kwenda huko. Lakini
Jamaa anajaribu kuexplain. Yaani huyu jamaa maybe alikuwa na post hii story kumpongeza Rayvanny, ama maybe alikuwa ameona ni chuki venye ali original song alimfeature Diamond, lakini kwa hii remix yenye amepiga na Maluma Diamond na yuko. So alikuwa anaona ama huyu msee amepost hivi na kuongea uchafu sababu anaona wivu ama kuna hasira na huyu msee ama ni aje aje. And then hapo awali amesema mi mostly huwa siongei, watu wanasema nini nini Kondemusic, Diamond nani, hiyo ni true, hiyo ni fact mazee. Huyu jamaa huwa amenyamaza tu. Kuna interview moja yenye alifanya ya kwanza mazee, yenye alisema mi na Diamond namchukua kama babangu kimusic mazee. So hiyo naweza bear witness to that one mazee. So huyu msee venye ameanza na mafacts mazee. Sikiza tu jamaa.
kingine ambacho kimenikasirisha zaidi ni hichi, ni kunitia mimi ubaya, nionekane mimi mbaya katika jamii, which is hamna mtu ambaye anajua sababu ambayo ilinifanya mimi kutoka WCB. Na sikuwahi kusema, lakini leo nitasema kwa sababu sio kitu kizuri kumfanya mwenzio aonekane mbaya kila siku, ukiwa unajua kabisa ukweli, unajua kwamba huyu hana ubaya wowote. Iko hivi, mimi nilisainiwa WCB. Hakuna siku ambayo nimewahi kukataa kuzungumza kwa mdomo wangu. Kama nishakukataa, tafuta hiyo interview nionyeshe ninayosema kwamba Diamond hajawahi kunisaidia. Lakini nataka leo Watanzania wajue
Jamaa amekubali Diamond alimsaidia. Amesema hajawahi kukataa, alisaidiwa na amekubali. Umemsikia msema? Sikiza.
kwamba alinisaidiaje, na mtu yote ambaye anasupport muziki wangu. Mimi nilisaini mkataba wa miaka 10 WCB. Katika huo mkataba wa miaka 10, kila pesa ambayo nilikuwa napata, nikipata shilingi 100,000, yeye alikuwa anachukua 60,000, mimi nachukua 40,000. Si unajua hiyo? Ina maana nikifanya show nikilipwa milioni 10, yeye alikuwa anachukua milioni 6, mimi nachukua milioni 4. Na katika milioni 4 hiyo hiyo nilikuwa naidunduliza, najiongeza kufanya activity zangu za kukuza muziki wangu. Sikutaka kusema hiyo.
Record labels mazee. Hivi ndio venye record labels huwa zinaangusha wasanii mazee. Yaani jamaa amesign 10 years record deal. Na kwa hiyo 10 years jamaa akipiga show alipwe pesa, yani 60% inaenda kwa record label, anabaki na 40%. Akapeana example ya akipewa 10,000 kwa show, Wasafi Records inachukua 60, yani 6 million. Akipewa milioni 10, Wasafi Records inachukua 6 million, ya anabaki na milioni 4. Buda, damn, that's bad man. Sikiza.
Usinielewe vibaya. Sikutaka kusema kwa sababu nilikuwa naona haina faida, kwa kuwa nishaamua kumove on, lakini nasema kwa sababu siku hadi siku inatengenezwa mazingira mimi nionekane mimi mbaya. Siko, umeelewa? Na naamini hata mashabiki zake, namaanisha mashabiki wa WCB. Leo mtanisamee kidogo, sitaweka nukta, sitofumba, nitasema direct, yani ikiwa ni WCB nitasema WCB, ikiwa ni Konde Gang nitasema ni Konde Gang, ikiwa ni nitasema direct kwa sababu nimeona kumbe ukiwa unanyamaza kimya, uongo muda mwingine unageuka unakuwa ni ukweli, which is mimi nisingependa, ningependa
True story mazee. Jamaa nakuchapa na facts man. But hii story ya record labels kunyanyasa wasanii mazee huwa inatokea most of the time. Ndio maana nakubaliana na msanii Jay-Z. Eh? Yeye kwa rap kuna wasanii wadogo ambao wamesainiwa under record labels ambao wanajilinganisha na yeye. Anawaambia buda, nyinyi mko under record labels na bado mnanyanyaswa huko na bado mnakuja kupiga vifua eti mnaezana na mimi. Hamnifikii. Tuachane na Jigga man, turudi kwa Wasafi na Kondemusic, Diamond na Harmonize. Sikiza mazi.
kuona kila mtu anafanikiwa kwa nafasi yake, ningependa kila mtu kuona anakimbilia ndoto zake, ningependa kuona kila mtu anafanikiwa kwa kile kiwango ambacho Mwenyezi Mungu amempangia. Naamini hata mashabiki zake pia wana hiyo mentality kwamba mimi ni msaliti, yani nimewasaliti. Hawajui efforts ngapi nimezitumia kutafuta peace, hawajui nimefanya vitu vingapi kupambania mziki wangu, hawajui nimepitia vitu vingapi mpaka hapa nilipo kuhakikisha tu naikimbilia ndoto yangu, hawajui vitu vikwazo vingapi nakutana navyo, nimekutana navyo nakutana navyo mpaka leo, mpaka hapa nilipo.
Hizo vikwazo atatuambia, lakini ukienda tu kwa mitandao, ukiende wapi, uende Bongo, yani the story is Diamond huwa anachukuliwa kuwa mtu mzuri, yani anasaidia, kusaidia ya hata jamaa amekubali amesaidiwa, lakini kuna venye wananyanyaswa. So anasema wasanii, mashabiki wasimchukulie kama msaliti, yani juu kuna vitu alipitia ndio maana aliamua kutoka kule mazee. So eleweni huyu msee mazee, tusikize side yake cause najua after hii hawa wasanii wa Wasafi nini hao wengine ambao wameongelelewa hapa watakuja kutoa za kwao pia mazee, watarespond man, but first of all msikizeni Harmonize mazee, sawa?
Mpaka nikaamua kujiita jeshi. Ninapojiita jeshi maana yake kwamba nimepitia changamoto nyingi ambazo Mwenyezi Mungu ananipa baraka, ananipa kubwa, aninua, inuka na kimbia tena. Si kama umeelewa? So baada ya kuwa nachukua asilimia 60, baada ya wao kuwa wanachukua asilimia 60, mimi nachukua asilimia 40. Nilichokuwa na mimi ni kitu kimoja. Muziki ni ndoto yangu. Ushaelewa? Muziki ni ndoto yangu. Hata niendelee kufanya, niendelee kufanya. Itafika wakati
Sikiza kwanza, huyo jamaa amekuambia anajiita jeshi kwa nini? Zile tatizo zenye amepitia, lakini at the end huwa anaibuka kuwa mshindi mazee. So that's why anajiita jeshi. So ukiita ita tu jeshi jeshi jeshi, and then kitu yenye inanikaa hapo sana yenye inaniguza sana, nasema hiyo 40% yenye alikuwa anapewa ndio bado anaitumia kuendeleza mipango zake, yani kutumia yani kwa mahitaji yake na pia kupromote ngoma yake mazee. Huo ni unyanyasaji, msikize.
Record label WCB itakuwa kubwa sana. Wataniambia bwana, sikiza bwana, tulianza nawe kitambo, sasa hivi nenda kajitegemee, sisi tutakuwa tunachukua asilimia fulani tu. Umeelewa? Baada ya kuwa na wasanii wengi, ndio record label zote ambazo duniani wanafanya hivyo. Kina Drake, kina Lil Wayne ilikuwa hivyo. So mimi nikiwa nikipata ile asilimia 40 yangu kwenye asilimia 100 naipata, ina maana hiyo ninavyokuambia hivyo inamaanisha nifanye show, kuwe na endorsement, kuwe na chochote kinachotokea, ikiingia pesa yote, ina maana mimi nachukua asilimia 40, wao wanachukua asilimia 60. Si kama umeelewa? Sikutaka kusema, lakini nazungumza ili mtu asiseme tu kwamba ulisaidiwa alafu baadaye yani isionekane mimi ni mbaya. Sio, umeelewa? Kwa hiyo vitu vikawa vinaendelea, vimeendelea na mimi nikawa nafanya kazi fresh, nikipata riziki yangu najiongeza. Lakini kumbuka mwanzo wakati mimi naanza kufanya kazi, nilikuwa naonekana kama msanii ambaye hana kipaji. Kwa hamna mtu ambaye alikuwa ananichukulia serious pale kwenye timu. Lakini siku hadi siku Mwenyezi Mungu akawa ananipa nguvu na kuniinua, nikaanza kufuatilia huku na huku, nafuatilia ndoto zangu, naandika manyimbo, naenda sema Nigeria mawapi. Kuna mtu anaitwa Salamu. Yes, nimesema leo nitazungumza direct, sitaki kupindisha pindisha.
Okay.
Kuna mtu anaitwa Salamu. Kitu ambacho kilimfanya awe WCB, aliingia pale kama international manager. Yaani kwamba ukitaka collab, shusha kidogo mic, nadhani nasikika tu vizuri. Ukitaka international collaboration zozote, lazima umwambie bwana, mimi nataka nifanye collab na mtu fulani. Umeona? Hasa wakati ambao mimi naonekana sizingatiwi, nikasema itakuwa hivi mpaka lini? Kwa nini sijiongeze? Nikaanza kujiongeza, nikaanza kufuatilia mimi mwenyewe. Naondoka naenda Nigeria mawapi. Kuna kipindi nikaondoka hapa Nigeria nikaenda na Salamu. Kama ushasikia Salamu anasema kwamba mimi ndo mtu wa kwanza kumpeleka Harmonize Nigeria. Tuliondoka, lakini mimi ndo nilimlipia tiketi, nilimlipia hoteli, nilimlipia kila kitu, nilikuwa natoa hela mimi mfukoni.
Yaani jamaa anasema mimi ndio mtu wa kwanza kumtoa Harmonize Bongo akampeleka Nigeria. Lakini City amemtoa eti amemchukua amemlipia kila kitu anampeleka. Jamaa anasema hivi, lakini huyu msee mwenye anasema amempeleka kule ndio msee mwenye amemlipia kila kitu man. Ticket nini nini, mpaka saa zingine mavazi ya kuvaa. Mpaka saa zingine chakula. Mbona watu mjigamba man? Okay, wewe ni international manager wazee. Si useme tu mimi ndo, yani this is hard mazee. Sikiza mazee.
I'm sorry to say that, lakini nataka niweke kila mtu ajue, kwa sababu ukisema tu mimi ndio wa kwanza kumpeleka Nigeria, jiulize tiketi ulikata wewe? Mimi ndio nilikata tiketi. Kwa sababu gani? Nilikuwa nakimbilia ndoto zangu. Baada ya kwenda na Nigeria Salamu, tukafanya baadhi ya collaboration, tukarudi. Tuliporudi hapa kukawa na msala. Yaani ikaonekana kama mimi namlipa Salamu aache kufanya kazi za Diamond afanye kazi zangu. Sio, umeelewa? Tukawa msala kabisa, yani tukanuniana, unajua zile miezi miwili hatuzungumzi. Sio, umeelewa?
Kulikuwa na wivu mazee. Diamond ni kama ana wivu. Eh? Yeye na kikosi chake. Yaani jamaa ngoma zake zinachezwa nini nini, sasa anaona ni kama huyu msee anamlipia huyu manager wake, anamlipa ili apromote ngoma zake, hizi ngoma zingine zibaki man. Damn, mziki kuna shida basi.
Ikaenda ikaisha. Nikasema nataka nitafute manager kwa sababu nikiwa na manager, nikiwa nasafiri na Salama au manager yote kunakuwa na mgogoro. Ikawa Zangu zinapigwa sana Tanzania hapa, kila sehemu ukiwa unaenda hivi na hivi na hivi na hivi. Umeona? Ukawaja msala mwingine kwamba namlipa Babu Tale anifanyie promotion ili nyimbo zangu ziweze kupigwa, zisipigwe nyimbo za wasanii wengine. Siko umeelewa? So ilipofikia hapo nikasema kwamba acha mimi nitafute manager. Nikamtafuta manager yangu, ikawa official, nikawa nafanya na kazi na Ricardo Momo. Lakini sasa Ricardo Momo kwenye bahati mbaya kwenye lugha kidogo alikuwa yuko vizuri, alafu mimi ndoto zangu zilikuwa ni kwenda mbali, alafu niko kipindi hicho nilikuwa siwezi kuzungumza Kiingereza. Kwa hiyo nikawa nahitaji manager ambaye anaweza kuzungumza Kiingereza
Okay. So huyu jamaa akianza game nini nini akiwa Wasafi pale hakuwa anajua kizungu vizuri mazee. So akatafuta manager ambaye anaweza ku market outside, yani internationally mazee. Yule jamaa mwenye anajua kizungu. So, unaona venye ametaja taja wasee hapo, sio ubaya kutojua kitu mazee, but kama unajua hujui na unatafuta njia ya kuijua na kujipromote, hiyo ndio key mazee. Naheshimu Bazenga, hiyo hatua yenye alichukua ni kali mazee. Big up to him man. So wote wanajua kizungu mazee. Hizi vizungu pia tunakutana nazo tu kwa njia mazee. Tunaziokota tukienda man. Da, sikiza na Harmonize.
ili kunishia mambo yangu. Nikamtafuta, kuna manager, kama kuna mtu anamkumbuka, anaitwa Fresh 120, jina lingine anaitwa Joeli. Tukaanza kufanya kazi pamoja. Harakati zikawa zinaendelea. Zimeendelea harakati, zimeendelea harakati. Mwaka 2017 kama sikosei, Diamond akaja na idea. Wewe sio na media. Mimi nishakuwa na idea kuwa na media, lakini sio hapa Tanzania. Nataka nifungue media, sio hapa Dar es Salaam, nataka nifungue media Mtwara. So kuna baadhi ya equipment za media nilikuwa nishazinunua
Hiyo sasa nazungumzia Wasafi Media mazee. Hizo ma FM na TV station pia sijui ilikuwa. So Diamond alikuja na idea, anataka kufungua what? Media, lakini si hataki iwe Dar es Salaam, anataka iwe outside Dar es Salaam. So nasikia. So nini ilitokea hiyo time? Sikiza msee.
tayari. Nikamwambia ni wazo zuri, lakini kukawa na kuna mkingamano, na nimesema leo sitopindisha, nitazungumza kila kitu. Boss Joe Kusaga alikuwa anataka kupartner kufungua tuwe na Wasafi FM. Alafu Salamu na Babu Tale kipiki wanafungua Dizzim FM and Dizzim Online. Kwa hiyo Salamu na Babu Tale wakawa wanamwambia Diamond kwamba sikiliza, Kusaga atakugeuka baadaye. Mimi ndo mtu pekee nimwambia kwamba sikiza, nikwambia hii ni biashara. Let's sign the deal as long as kwamba kuna mikataba mezani, tu sign, mambo mengine ya fine ni yaendelee. Mimi ndo nikawa naamka asubuhi, naambia mwanangu let's go. Tunatafuta mataa. Nadhani kila mtu hizo clip anaziona, tunatafuta mataa, sio maposta, mawapi, tunahangaika asubuhi, tunaenda kwa Kiluvya huko wapi.
Sikiza jamaa alisaidia Diamond ku establish empire yake mazee. Kidesign sio maybe 100% but maybe ka percentage kadogo mazee. Anasema jamaa alikuwa na idea, akasupport idea yake. Wakati kuna watu wengine pia ambao walikuwa na idea yao wanataka kufungua station yao mahali, wakasema huyu jamaa mwenye una partner naye atakugeuka siku moja mazee. Jamaa akamwambia Buda, idea yako usiache iende mazee. Partner na huyu msee, tufanye nini? Fungue hizi ma media mazee. So after hiyo yeye ndiye akawa na maposters nini, wao ndio wanaamka asubuhi msikize msema.
Na mwenyewe anajua, nao wote na wataja wanajua. Kwa hiyo tukaenda media ilivyokamilika, unajua media ikiwa inataka kukamilika sasa, yani kwamba mtambo ushawaka, ni ngoma iko hewani. Kuna majukumu ya kugawana kikazi. Mimi nikasema ndoto yangu mimi sio media. Ndoto yangu mimi ni kukimbilia muziki wangu. So nikaachana na mambo ya media, wanaendelea, nikaanza zangu kukimbizana huku na huku kurecord makolabo, sio akina Bana Boy. Umeona? So ilivyoanza tu kuongelewa kwamba da Harmonize sasa hivi bana wa moto sana. Yaani Harmonize anafanya vizuri sana kuliko wewe, ndio tatizo lilianzia hapo. Sio, umeelewa? Tatizo likaanzia hapo kwamba unaonekana unafanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi ujue msanii yote au mtu yote ukiwa unafanya 7, watu wakikusifia unataka kufanya 10 ili kwa prove kwa nabii anafanya vizuri kweli. Ulipokuwa unafanya 10
Umesikia Buda? Yaani alikuwa yuko tu sawa na Diamond, wanafanya vitu, jamaa akitoa idea yake anamsupport. Lakini sasa kukawa yani waliulizwa nani anataka kuwa kwa media ama nani anataka kwenda kwa endelea na muziki yake. Jamaa akasema mi muziki ndio yangu mazee. Sasa akaanza kupiga makolabo nini, akaanza kuvuma. Hapo ndio issue ikaingia ndani ya Wasafi mazee. Watu wakaanza kumwambia Diamond, huyu mzee anavuma kukuliko man. Ha? So unajua watu naombea, badala ya kusifia wao wanachafua man. Yaani watu wakaanza kumwambia Harmonize, endelea tu unafanya poa nini. Yaani akipewa zile ma 7%, yani anataka afikishe 10%, yani Anajikakamua. Diamond kashikwa na wivu mazee, baada ya kupewa porojo na jamaa, vita ikaanzia hapo mazee. Watch out for part 2 ya hii series mazee. Jamaa bado nyaongea. Sawa, tumalize part 2 and then nitakuletea part 3 ambayo jamaa sasa ametoboa siri moja fiche kati yake na Rayvanny mazee. Ni siri gani buda? Si utulie, subscribe na keep it locked mazee. Juma DePinbwoy nakuja na part 2 ya hii story mazee. Bongo kumechafuka, anga za Wasafi kunanuka. Nani ameleta tatizo? Harmonize buda, Tembo mwenyewe, Konde Music man. Bam! Keep it locked buda.